Ni siku ya pili sasa ambapo mji wa Garissa umekumbwa na vurugu baada ya watu wawili kuuawa na maafisa wa polisi kwa kupigwa risasi katika soko la mifugo Garissa siku ya Jumamosi. Vijana waliandamana kwenye barabara kuu ya Kisimayo na kuweka vizuizi kwa kuwasha moto huku wakitatiza usafiri na biashara kwa kile walichokiita mauaji ya kiholela na maafisa wa polisi.
Today was, we can say it's a good day. It is like more of like George Floyd of Minnesota, because we will be saying that Somali life matters. Somali life matters because this death happens every day. I have more than 15 matters of such incidents where police have killed innocent civilians, Kenyan Somalis of Kenyan origin.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi Kaskazini Mashariki Bwana Alfred alithibitisha kisa hicho na kusema marehemu walikuwa wakisakwa na vyombo vya sheria na walipopatikana wakakaidi amri ya kujisalimisha.
I received information that there was a murder suspect who had been sighted at Sokong'ombe. Officers moved to that place and approaching the suspect, the suspect resisted arrest. Members of the public who were there also prevented officers from arresting the suspect. This gave the suspect opportunity to run away.
Kwa sasa maafisa hao wa polisi wametiwa mbaroni huku uchunguzi zaidi ukifanyika ili kubainisha kilichotokea.
I was consulted by the family on this matter, and what I'd like to say is that we have performed the post-mortem, and the report, we have issued the preliminary report as required by law to the investigating officers.
Say is that there were shots of guns that were found on the chest of the two bodies, and the results is already will be discussed further by the doctor, Dr. Welong. But what I can say is that we are not relenting, we are not going back. We will be pursuing to put the culprits into books. So far they have been arrested and they are under the custody in Garissa Police Station.
Kufikia Jumapili vurugu ilishuhudiwa huku vijana wakibishana na maafisa wa polisi nje ya hospitali ya rufaa ya Garissa ambapo miili ya waliouawa ilikuwa ikifanyiwa upasuaji mbele ya wakili wa familia zao.
We will not tolerate those are extrajudicial killing, and if the government and the police who did that were not arrested and we don't get feedback from the government, the Garissa youth and its leadership will go to demonstrate for 7 days straight. We will wait. By that time, we will observe peace and unity till that time.
Rogue police officers came with a pistol, shot the guys. The pistol was almost over. He took a gun from his colleague and used the same gun to shoot. He wanted to do a mass murder. It's only that the people just ran away. If he could get even 20 or 30, he would have killed them.
Kukamatwa kwa askari hao wawili waliohusika katika mauaji hapo jana kwa sasa kumerejesha hali ya utulivu hapa mjini Garissa, huku wakaaji wakizidi kusubiri kuwasilishwa kwao mahakamani. Jambi Wanjiku, Alpha TV.